Akizungumzia eneo la tukio, kamanda wa polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi amesema kuwa wakati moto huo ukitokea katika nyumba hiyo ya kulala wageni ya New Ant, kulikuwa na watu watano wakiwamo wageni watatu, mhudumu na mtoto wa mhudumu huyo, na kwamba jengo lote na vitu vyote vilivyokuwa ndani vimeteketea.
Mama huyu ambaye amefariki dunia ni kama nilivyosema, ametambuliwa kwamba ni mfanyabiashara ambaye huwa alikuwa na mazoea ya kufikia hapa. Yeye ni mwenyeji wa Babati Arusha. Tayari mawasiliano yameshafanyika na ndugu zake wako njiani, na mwili wake umehifadhiwa mochwari.
Kwa upande wake, afisa mahusiano wa shirika la umeme nchini TANESCO wilaya ya Muleba Sadam Kaijage amesema kuwa walipokea taarifa kwa simu na kuwahi eneo la tukio ili kudhibiti moto huo usienee zaidi, na kwamba uchunguzi umeanza ili kubaini chanzo cha moto huo.
Hatujajua, maana sisi TANESCO pamoja na mteja mikataba sisi huwaga tunaishia kwenye mita. Masuala ya ndani ni yeye na contractor wake. Kwa hiyo mifumo ya ndani hatujui iliyokuwa inaendelea. Kwa hiyo kusema kwamba kama amesema kwamba chanzo cha mita ilikuwa ni shoti, ngoja tuchunguze tujue chanzo ni nini.
Mhudumu wa hoteli hiyo iliyoteketea kwa moto Farida Mwise amesema kuwa umeme ulikatika saa 4 usiku na kwamba wakati wanalala hakukuwa na umeme, na alipoamka usiku kumpa mtoto wake uji kabla hajasinzia alisikia kishindo, na alipofuatilia akagundua kuwa nyumba inaungua, akakimbia kuwaamsha wateja na kisha kukimbilia nje akiwa amebeba mwanaye.
Ilikuwa kama saa 12:30, wameingia chumba alichokuwa amelala, hawajaona chochote. Basi wakasema huyu mama atakuwa huenda ametoka ameshikwa na pressure, kuna sehemu atakuwa labda anapumzika. Wakaanza kusachisachi ndani, wamekuja kukuta mwili umeshaungua. Kwa hiyo inaonekana alivyotoka chumbani kwake alikimbilia kwenye moto, hakufanikiwa kutoka mlango ambao ulikuwa una usalama wa kumuokoa yeye.
Nikiripoti kutoka Muleba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.